Okay, mambo vipi Salamba the Pink?
Ndugu yangu Steven Ingawa, mahali popote ulipo, asante sana.
Eh bwana, safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Hongera sana kwa hichi ambacho umekifanya.
Lakini pia nipende kutambua
Asante sana kaka mkubwa, asante sana.
Tunaona hii movie imefanywa na Pink Entertainment.
uwepo wa mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na bosi wangu ndugu
Pink Entertainment iko chini ya nani kwanza?
Pink Entertainment au Pink Nation ni kampuni la Salamba ambaye Salamba ndio mimi hapa.
yangu Rafael Butoto aka Eze, mahali popote ulipo nitambue uwepo wako.
Ambayo limetokana na jina langu Salamba the Pink.
Okay, kwa hiyo Pink Entertainment ndio ambayo inasimamia mziki wako, lakini pia kwa sasa itakuwa ikifanya movie, si ndio?
Sijakuona mwenyekiti wangu, mahali popote nikuone. Baada ya kusema
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kuingia kwenye movie?
hayo machache, nipende kumalizia sasa.
Kwa haraka haraka nilikuwa naangalia movie za wenzangu wanafanya vitu, unaona? Na nikawa naomba baadhi ya watu, bwana njoni mshirikishe basi kwenye movie zenu, sababu hata mimi na uwezo wa kufanya huu na huu, na uwezo wangu mkubwa mimi ni kufanya action movie.
Baada ya kusema hayo, nitambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya siasa ambaye ni mwenyekiti wetu wa UWT kata yetu ya Igoma, dada yangu Kabula Barnabas, mahali popote ulipo tutambue uwepo wako.
Lakini huwezi amini, kuna baadhi ya watu, 90% ya watu wali clash out au kutaka kunipa ushirikiano. Nilikuwa naumia sana. Nikasema hivi, kwa nini? Nikikaa mimi nikasema na uwezo wa kutengeneza movie mimi mwenyewe.
Asante sana, karibu sana.
Nikawatafuta, wakanichenga.
Igoma oye!
Nikafanya juu chini, nikatengeneza movie mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe, na nikashuti shuti kwa kuungaunga mimi mwenyewe, na nikaedit mimi mwenyewe, kila kitu kwenye movie nikafanya mimi mwenyewe.
Vijana oye!
Mwisho wa siku kimetoka kitu kama hichi hapa. Na kwa Igoma, yani kwa nizungumzie kwa haraka kwa Igoma tu. Sawa?
Asante sana, asante sana.
Ni hatua kubwa sana kwa mtu ambaye hajawahi kucheza movie, ndio akacheza movie mara ya kwanza na production yake ni ndogo yani. Yeah.
Tutegemee mwaka 2023 kutakuwepo kuna movie ngapi ambazo zitaachiwa?
Lakini pia ndugu zangu vijana wa kata ya Igoma, leo hii kongamano hili na event hii imejumuisha vijana wote wa vyama vyote, lakini pia tumekaribisha na viongozi wa vyama vingine,
Sio mwaka 2023 tu. Huu mwaka tena mwezi wa huu ni mwezi wa 12 tarehe 25 nitakuwa pia naachia short film ambayo inaenda kwa jina la The Mask. Yeah, kwa hiyo kabla mwaka kuisha mtarajie kitu kizuri kutoka kwangu Salamba the Pink.
Okay, Pink Nation itakuwa ikifanya kazi na wasanii ambao wanajitegemea au itakuwa inasimamia kabisa wasanii hawa ni wasanii wake kwa ajili ya kufanya movie?
vyama vya upinzani, tukitambua ya kwamba sanaa ni sehemu ya kujumuisha watu wote. Hivyo nipende kutambua uwepo wa viongozi wa vyama vingine vya siasa mahali popote walipo, wakiongozwa na ndugu yangu Emmanuel.
Pink Nation cha kwanza haitafanya kazi na wasanii ambao wako kwa watu kwamba tusaini mkataba sio akienda karudi.
Mahali popote ulipo, tutambue uwepo wako.
Mimi nataka wasanii wale ambao hawajaanza kufanya kazi kama mimi ndio tutaenda nao vizuri.
Karibu sana. Huyu ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Hao wasanii ambao wameshapanda panda juu kidogo na majina uchwala wanazingua.
Karibu sana brother.
Kwa haraka haraka nitatafuta wasanii wale ambao bado ni wachanga na mimi si bado mchanga, au ndio tutaenda nao na kitaeleweka.
Karibu sana. Tunakukaribisha sana. Sisi ndio vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndio vijana wa Tanzania. Karibu sana. Baada ya kusema hayo machache sasa, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa, nipende kumkaribisha sasa katibu wetu wa uhamasishaji na
Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia sasa wapenzi ambao wanaanza kukufuatilia kuanzia sasa hivi na wataanza kufuatilia kazi zako, unawaahidi nini?
Kwa haraka haraka niwaambie tu kwamba watazamaji wangu, fans zangu ambao walianza kunifuatilia toka naimba na sasa hivi nimeingia kwenye filamu, wategemee vitu vizuri, sitawaangusha.
chipukizi wilaya ya Nyamagana, ndugu yangu Joseph Marianusi, kwa ajili ya utambulisho wa ngazi nyingine wa viongozi wa ngazi ya wilaya. Karibu sana katibu wa hamasa.
Yaani kwenye action movie sitawaangusha, na pia kwenye mziki sitawaangusha kivyovyote vile. Na kwa haraka haraka nikaa kimya kidogo kwenye mziki kwa sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wangu, na huu mwaka ukiisha 2023 kuhusu mziki,
Sherehe safi. Wanangu siwasikii. Sherehe safi sio safi? Wanangu niwaambie kitu kimoja. Hapo leo tunakuja kufanya
ni hatari sana.
Basi tuongelee sasa hii movie ambayo unaiachia kwa siku ya leo. Tuambie kitu kidogo kuhusu hii movie, changamoto lakini pia mafanikio uliyoyapata kupitia hii movie.
tunyoshe mikono juu. Na ambao msiokuwa na chama naomba mnyoshe mikono juu. Na wale ambao wana chama chetu cha Young Africa naomba tunyoshe mikono juu.
Kwenye kazi yote changamoto huwa haikosekani, no? Kwa sababu changamoto ambazo nimekutana nazo kwenye hii movie ni kubwa sana.
Mikono juu wananchi. Wananchi!
Kuanzia location, vifaa vya kushutia, hadi wasanii.
Wananchi! Haya wanangu wa mnyama wote tunyoshe mikono juu. Mnyama mkono juu.
Umeelewa? Hadi madirector.
Wapi mnyama Simba?
Umeelewa? Hadi ma video shooter.
Leo amependwa uongo kweli?
Sio, umeelewa? Wewe amini movie na shoot ni kwa script nilikuwa sijaandika.
Mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, itifaki na mikaba kidogo, uchaguzi iko sawa, iko hapa, lakini ni mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Nyamagana,
Ni wewe njoo tuna shoot movie. Una shoot hapo, una shoot hapo, una shoot hapo, una shoot hapa. Mpaka mwisho wa siku movie imetoka. Na faida niliyopata kwa hii movie, cha kwanza imenitangaza.
Musa Abdalla Magana. Popote mlipo, naomba msimame juu na muwapungie mkono wageni waalikwa.
Hebu niwashukuru pia, nimshukuru Vani, nimshukuru Zai, kuna mtu anaitwa Zax pia walikuwa na moyo. Unapigia ukipata mzuko unaambia oya, njoo shoot, njoo shoot.
Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kidogo hapa itifaki imenitoka.
Wanakuja mnashuti kiroho safi yani. Hao ni watu wa kufanya nao kazi.
Sasa kwa sababu itifaki na nikaba, mgeni wetu wa leo ni katibu wa jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana.
Bana, asante sana kwa muda wako na tunaenda ndani kuona movie na yale yote maajabu ambayo umeyasema kwenye hii hapa movie.
Bwana, asanteni sana, na kabla sijaondoka, niseme tu shabiki zangu ambao wameanza kunifuatia kwa muda mrefu, nisiwaangushe.
Kabla sijafika huko, tunaye wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Nyamagana, lakini pia ni mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Igoma, mama yangu Lishino, popote pale ulipo, naomba usimame na uwapungie mkono.
Tegemeeni vitu vizuri kutoka kwa Salamba the Pink kwa kupitia sanaa ya filamu na kwa kupitia sanaa ya kuimba.
Mama yangu Lishino, popote ulipo, naomba usimame na utupungie mkono.
Huu mwaka ukiisha, mwaka unaokuja lazima shetani Tumchimbie, tumweke na barafu asigande, wote tunamwangalia.
Waheshimiwa viongozi wa yetu, ndio maana kufika hapa.
Naitwa Salamba the Pink. It is what it is, take it is, sneeze, call me Bombo Clark Dandada.
Bana, thanks for your time. Wanakuita nani?
Naitwa Zainabu.
Zainab, umeshiriki kwenye movie ya War of Love. Umeshiriki kwenye kipande gani?
Nimeshiriki kama main character, ni mpenzi wa Salamba.
Okay.
Ya, mpenzi wa Salamba. Nikaa natoka na mahusiano na Vani. Yeah.
Ilikuwaje wewe kushiriki kwenye hii movie?
Asante sana, asante sana mama yangu Yeshino.
Niseme ni kazi ambayo naipenda.
Lakini sambamba na hayo, vijana wenzangu wote mlio na vipaji huko popote mlipo, mnaweza
Kwa hiyo ikabidi nishiriki kwenye hiyo kazi.
Okay.
mkawasiliana na uongozi uliopo
Na ni changamoto gani ambazo umezipata kwenye hii movie, kwenye uigizaji na vitu vingine kama hivyo hadi movie kukamilika?
Nimkaribishe mheshimiwa diwani wetu.
Changamoto nilizozipata, kuna scene ambayo nani Vani ananiua.
Mheshimiwa diwani, barabara juzi ilikuwa ni mabonge mabonge hapa, lakini naona kila mabonge yakitokea mheshimiwa diwani lakini juzi nimeona hapa watu wamekuja wamewaita kwa ajili ya mbolea.
Umenielewa? Yaani ni changamoto ambayo nimeipata sana. Nilipigwa karibia take 2 3. Yeah.
Wewe unaogopa kufa?
Mheshimiwa diwani, kati Igoma hapa
Ah, hapana.
Mheshimiwa diwani, karibu sana
Tofauti na hii movie, ushaonekana kwenye movie gani nyingine?
Na movie nyingi, na movie inaitwa Dosari, na movie inaitwa Kirungu, na movie inaitwa Bedui, na movie inaitwa Kiss My Penny, na movie inaitwa Mkeka. Ni zipo nyingi, hizo ni chache.
Utofauti wa hii movie na movie nyingine ambazo umeigiza ni nini?
Utofauti wa movie ambazo nimeigiza huko nyuma na hii movie nimecheza. Yaani nawaambia watu ambao wanamjua Zai before huko nyuma kwenye Kirungu, Dosari, waangalie hii movie, nimecheza, nimetisha.
Basi sawa, tutaenda kuona hii movie. Kitu chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki zako na wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram natumia Zainabu Yusuf, Twitter natumia Zainabu Yusuf, kwa hiyo mnaweza mkanifollow. Asante, naombeni kampani yenu sana washabiki zangu. Asanteni.
Basi sawa, asante kwa muda wako.
Asante.
Mambo vipi?
Shwari bro, nakuaje?
Wanakuita nani?
Waenda na Sivani Silas, jina ya kifua waenda na Van Boy au Vani.
Okay, Vani, kwenye hii movie ya War of Love, wewe umeshiriki kama nani?
Nimeshiriki kama jambazi mkuu.
Okay, ilikuwaje hadi kushiriki kwenye hii movie?
Mimi nahisi ni story imenichagua na mwandishi ameona mimi na nifaa nikae sehemu kama hii, ndio maana nimehusika kama jambazi mkuu.
Tofauti na hii movie, ushai kuonekana kwenye movie yoyote?
Yes, nimefanya movie nyingi sana, nimeshirikishwa na movie ya Freedom, movie ya Nyange, ni watu wakubwa ambao zimefika DSTV, Azam TV, yes.
Ni changamoto gani ambazo umezipata kwenye hii movie?
Yes, changamoto ni kubwa sana kwa sababu sterling wa movie huyu ndo amekuwa producer, amefanya vitu vingi. Ni tofauti na kama angepata mtu wa kumwekezea, angefanya vitu vikubwa zaidi.
Okay, tutegemee nini kikubwa ambacho umekifanya kwenye hii movie?
Kwanza mtegemee good performance, good story na mautundu ni mengi bro. Yes.
Chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi?
Kwanza mimi nawapa shukrani sana kwa sababu wamefanya kitu kikubwa, hatukutegemea wingi kama huu. Nawashukuru sana, pia nawaambia wasichoke kututazama wala kutusupport. Tunahitaji support yao ili tuweze kufika mbali.
Okay bana, thanks for your time.
Yeah, thank you bro.
Wanakuita nani?
Naitwa Zaxi Natali.
Vason Natal, ilikuwaje ukashiriki kwenye movie ya War of Love?
Cha kwanza story ilinitaka, mwandishi pia aliona kwamba nina kitu naweza nikafanya. Ameona wengi Igoma, lakini akaona Zaxi Natali anafaa kufanya kitu kama hiki.
Okay, bana, wewe kwenye hii movie umecheza kama nani?
Kwenye hii movie nimecheza kama jambazi. Tena nilikuwa mdogo wake na jambazi. Nimecheza hivyo yani.
Tofauti na hii movie ushai kucheza labda movie tofauti?
Ya, nimecheza Hatia, nimecheza Kiama. Ni movie ambazo zimefanya vizuri. Nadhani ndio zimemfanya hata mwandishi akavutiwa kunichukua mimi.
Okay, ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti tofauti kabisa na movie zote ambazo umewahi kuzicheza?
Kikubwa kwenye hii movie bana ni movie ya action. Na action niwahi kufanya kwenye movie moja ya Kiama. Ile movie sikuperform kiundani zaidi kwa sababu ilikuwa inanibana. Lakini hii movie imenipa uhuru wa kucheza, nimeonyesha vitu vyangu ambavyo nilistahili kufanya.
Okay, tutegemee nini kikubwa kwenye hii movie ambacho wewe unakiona?
Tutegemee kitu kizuri, kazi nzuri, Watanzania watu support, wapokee watu wetu wa Igoma, watu wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Tuna ndoto za kufika mbali, ndio tuanza tumeanza, lakini next time tutafanya kitu kizuri zaidi, lakini pia hata hiki ni kitu kizuri zaidi.
Mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Mtu anataka kufanya kazi na mimi ananipata Instagram, napatikana kwa jina la Zaxi Wanatali, Facebook Zaxi Wanatali, lakini pia mawasiliano yapo, akifika kwetu tunaongea tu, mambo yanawezekana.
Basi asante sana kwa muda wako. Oh, bro, mambo vipi?
Hapo inakuaje?
Shwari, wanakuita nani?
Ndio Tiger.
Tiger bana, naona pia wewe umepata nafasi ya kushiriki kwenye hii movie ambayo inaitwa War of Love. Ilikuwaje ukapata nafasi ya kushiriki kwenye hii movie?
Unajua sisi ni wasanii, unaona, afu wasanii tunasapotiana.
Unaona, msanii mwenzetu kaomba kazi tusapotiane, kanitafuta, unaona? Kwa hiyo so vibaya kuja kusupport msanii mwenzangu. Yeah.
Wewe ni mwigizaji au ndio umeanza kuigiza kwenye hii movie?
Mimi mwigizaji.
Umeigiza kwenye movie gani?
Movie Chasome, Uwisi wa Mali, zote za kupigana.
Okay. Na ni kitu gani ambacho umejifunza labda au umekipenda kupitia hii movie ambayo wewe pia umeshiriki?
Hii movie nilichokipenda kitu kimoja, yani ni movie ambayo yani inaonyesha uhalisia wa watu, vijana wengi mtaani. Maana vijana wengi wapigania mapenzi. Hawajui kutafuta pesa, hawajui yani kubwa chao ni mapenzi. Ukipata mapenzi, kuona demu yake mshikaji ni ngumi tu, ni ugomvi ugomvi. Ndio kipenda. Yani katengeneza mazingira ambayo ni ya jamii, ndio jamii kwa sasa hivi. Unaona, kwa vijana wazi maisha, wanaanza mapenzi. Wanaweza kupigana kwa sababu nini? Ya mapenzi.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kuanzia sasa utakuwa chini ya Pink Entertainment.
Hapana, hapana, hapana.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Mimi napatikana kwa nani Instagram Tiger Black. Na tupatikana jina Tiger Black Instagram, Twitter Tiger Black. Yeah, hivyo.
Kukutana na H Chris sio jambo la kawaida, si ndio? H Chris kapotelea wapi?
H Chris yupo, ila wanasemaga kwamba kuna maisha baada ya sanaa. Yaani nje ya sanaa kuna maisha mengine pia yanakuwa yanaendelea. Umeelewa? Kwa hiyo kija katika music tunafanya mziki, na kama ulivyosema hivyo mambo na harakati zinakuwa ni nyingi, kuna changamoto zinakuwa ni nyingi, pamoja na changamoto zikiwepo familia pia unaelewa, yani ukiangalia katika game letu la Kimwanza Mwanza bado mziki haujalipa kiasi hicho. Kwa hiyo unapokuwa unaendelea unakuwa, mambo mengi yanakuwepo na kuzunguka katika familia. Kwa hiyo inabidi uendelee kufanya mambo mengine kuhakikisha familia yako inazidi kufanyaje, familia inazidi kukua, inazidi kuishi vizuri. Kwa hiyo lakini muda si mrefu tu watanisikia narudi katika ukubwa ule zaidi na ule, kwa sababu unapokuwa katika ukimya wanasema kwamba huwezi ukajua ukubwa wa msitu ukiwa nje, ukiwa ndani ya msitu. Kwa hiyo ukiwa nje ya msitu ndio unajua. Kwa hiyo tuko nje ya game, ya game, unajua sasa game langu nilipelekeje na watu wengine wanafanyaje hivyo yani.
H Chris bana, tunaona wasanii wengi sana wanaachia EP. Vipi kwa H Chris 2023 anakujaje?
2023 ukiangalia hata mimi nyuma hapo niliachia EP kabla ya ukimya wangu pia. Kwa hiyo ndani ya ukimya pia sio kwamba kazi hazifanyiki, kazi zinafanyika, ila hazionekani kwa sababu sija release kazi, kwa hiyo sionekani kama nafanya kazi, lakini kazi ziko nyingi. Kwa hiyo muda utakapofika tutawatangazia tu, na kabineti yangu nzima itaelezea kwamba tumejipanga vipi, tunakuja na ujio gani, kama ni album, EP au single single. Kwa hiyo tutawaelewesha tu watu wasiwaze kuhusu hilo.
Bila shaka ulimfahamu Salamba the Pink ambaye ametukutanisha siku ya leo kama msanii wa mziki. Vipi alivyokuambia kwamba anafanya movie, ulipokeaje?
Kama nilivyokuambia mimi Salamba, yani nje ya music pia nina katika music, nje ya music pia namfahamu kitambo, yani ni mshikaji wangu, unaona, ni mwanangu, yani way back kitambo hicho, unaelewa. Kwa hiyo harakati zake nyingine nje ya muziki mimi nazifahamu. Kuhusiana na sanaa, ukiangalia ni wengi katika pande hizi za Igoma ambao wanafanya game la bongo, la movies. Ni wengi, yani washikaji zetu wengi sana. Mimi mwenyewe usije ukashangaa siku moja kwamba nimekuja nakuja kutambulisha filamu yangu yani mpya, kwamba H Chris wa kitaa amekuja na filamu yake na akaita watu kama hivi, alafu tukafanya harakati, watu wakaona wanachokifanya. Kwa hiyo Mungu ndio muweza wa kila kitu, na naamini kwamba nina yani ndoto yangu huwa nina ndoto ya kuja kufanya step up of dance ya music ya nani, step up of dance kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Mungu akijalia issue zitatimia, kila kitu kitakaa sawa, tutaonyesha tu, watu wataelewa mwanangu.
Umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, ni kitu gani ambacho ungependa kumwambia Salamba we kama brother kwenye game?
Cha kumwambia kwamba anabidi tu wakaze changamoto, kwa sababu katika kila kazi huwa kuna changamoto zake, hususan katika industry ya music na movies kuna changamoto sana. Hata ukiangalia kwa kanda ya Ziwa upande wa movie unakuwa kama sio kitu kikubwa sana, ni kwa watu, mtu kimwambia bana anafanya movie yani mtu akashtuka, unaona. Kwa hiyo vitu kama hivyo atakutana navyo. Cha msingi anatakiwa akaze, afanye utofauti na wale ambao wamefanya mwanzo, wamefanya wakafanya wakionekana kama ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo angalia anakuja na utofauti gani ambao utamfanya na kumtambulisha zaidi. Kwa hiyo ni hicho tu, yani changamoto ni nyingi, kwa hiyo akaze, asikate tamaa.
Bana, wewe ni msanii, vipi mtu ambaye anataka aanze kukufuatilia kuanzia sasa anakupataje?
Ukija katika platform kama YouTube pale unaandika H Chris TZ utakutana na kazi zangu zote. Ukija Instagram pia unaandika H Chris underscore TZ, yani HCHRISS_TZ. Ukija Twitter hivyo hivyo H Chris, ukija Facebook H Chris wa Kitaa.
Kama kawaida unanipata tu kule, maharakati mengine yanaendelea, ukija hata ma inbox tunashauriana pale hapa na pale kulingana na kazi tunazofanya, kila kitu inakaa sawa mwanangu.
Bana bro, thanks for your time.
Pamoja sana mwanangu.
Haina noma.